Naam, hii ni za Kiswahili ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV na ni muda wako mzuri wa kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie huko Kamituga. Ni kwamba barabara namba 2 ya taifa itokayo Bukavu, Kamituga na Mwenga sasa ipo wazi, imefunguliwa baada ya malalamiko ya mashirika ya kiraia katika eneo la Kamituga na Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Udhibitisho ni wake Wisoba wa Kilongo Fiston, mratibu wa shirika la raia lenye kuhusika na haki za binadamu BDH, ambaye amepongeza vya kutosha barabara hiyo namba 2 kufunguliwa na waasi wa M23 pa Bukavu. Huyo ameonesha vinyume vilikuwa vingi kutokana na hali hiyo ya kufungwa kwa barabara hiyo namba 2 ya taifa.
Bon, barabara ilifunguliwa après avoir bale babwana kupata madélégation za huko na kule, marevendication za huko na kule, parce que tunajua kama Bukavu ndio na ravitailler Kamituga en vivre et non vivre, na kufunga ile barabara ni kuétrangler population. C'est ainsi que tulikuwa tuna beba malalamiko yetu na ku communauté internationale, na ku Union européenne, na ku Nations Unies, avec ma pression ya huko na kule balisikia bakalibérer route comme besoin ilikuwa population na bautilisateur ya RND balikuwa toujours en attente. Dès que balilever mesure na déjà mouvement ikaanza directement, magari ilianza toka depuis jana na mamoto, donc mouvement irevenir comme d'habitude. Non, même Kamituga, pas seulement kuma produit ya première nécessité, mais aussi ilikuwa na touché ku santé, parce que tulikuwa tunajidécrier, tulikuwa malon za madawa zilipasha kuwa kusaidia kwa mazone de santé za Kamituga na mazone de santé za Mwenga, zote zilikuwa bloquées. On a eu des morts juu ya ile nani, ile interdiction yenye M23 alifanya pale. On a eu des morts wa Mwenga, des morts ya Kamituga. Bon, impression satisfaction na joie parce que ilikuwa shughuli ya nani ya population, na nitaweza kushukuru kila mtu mwenye intervenir d'une manière ou d'une autre, direct ou indirect, kwa gisi barabara ifunguliwe, parce que kwa na impacte positivement pia population ya territoire ya Mwenga na kila Kamituga.
Tujielekeze kule Misisi katika tarafa la Fizi. Ni kwamba tutachoka kuingilia kati hali ya mzozo inayoonekana kati ya wazalendo, kwani sisi ni baba zao. Ndivyo amesema Notable Andre Byadunia, ambaye amerudi mara tena ili kutoa ushauri wake juu ya hali ya kutokuelewana kati ya makundi ya wazalendo wa FABB dhidi ya wazalendo wengine wa CNPSC pa Misisi. Katika ujumbe aliyeutoa kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, notable huyo wa Kivu Kusini Andre Byadunia ameanza kwanza kuomba kamanda wa CNPSC Amuri William Yakutumba pamoja na ule wa FABB Ngoma Nzito kufahamu ni wapi wanatoka na wapi wanaenda.
Wakongomani wa Uvira, Wakongomani wa territoire ya Fizi, Wakongomani wa Sud Kivu, ninarudia tena kama mtoto wenu. Mimi ni Andre Byadunia, notable wa Sud Kivu. Ninarudi tena kwa kusema niongeze kwa yale ambayo nimeyazungumza tangu tariki 26. Ilikuwa dimanche. Nilifanya audio ambako ninaomba wakuu viongozi ambao wanaongoza CNPSC, notamment mzee Yakutumba, wakuu viongozi ambao wanaongoza FABB, notamment mzee Ngoma Nzito, kuwainterpelea kwamba hamkukamata silaha ili jeshi lenu FABB, CNPSC waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mlikamata silaha ili kutusaidia namna gani ya kumettre hors état de nuire adui ambaye amekuja kuvamia nchi ya Kongo. Hiyo ndio ilikuwa kiini cha mwe kukamata silaha. Hamkukamata silaha ili watu wa Yakutumba na watu wa Ngoma Nzito waanze kupigana. Na mpaka leo ifikie wengine ambao hawahusiki na mambo ya silaha, wasivile ambao wanafanya biashara, watu ambao wameenda kulima mteritwari ya Fizi wakuwe cible ya mamenase ya matracasserie, kwa sababu kunakuwa conflit entre wanajeshi wa Ngoma Nzito au wazalendo wa Ngoma Nzito na wazalendo wa CNPSC ya mzee Yakutumba. Tunakataa hayo mambo, sisi hatuyataki. Nitakuwa mfupi sana leo. Nimekuja tu kuwainterpelea kwamba kama mmekamata silaha ni kututetea sisi, na ndiyo maana tumewapatia confiance, tumewasaidia, Tunaweza kuwa na bunga tunawapatia, lakini confiance yetu kwenu inaonekana kwamba kuna mkono mweusi sasa ambao adui anaanza kutumikisha ili namna gani ya kuangalia kukamata Uvira na kukamata Fizi. Na hayo mambo yakifikia, ni nyinyi wawili ndio mtakao wa responsable, Ngoma Nzito na Mzee Yakutumba, kwa sababu haiwezekani nyote mnakuwa na objectif moja, muanze kugeuziana mituto, muanze kupigana wenyewe kwa wenyewe, na ile conflit natoka kati yenu nyinyi wawili inaanza kuambukia kumakabila. Leo watu wanasema ni Wabembe na Wafuliru. Je, kweli ni Wabembe na Wafuliru? Hapana,
Mwishowe, Andre Byadunia Mashaka amehakikisha kuwa kamwe mzozo huo hautakuwa wa ukabila, kwani sote ni mtu mmoja.
kwa sababu hakuna nafasi ambako Wafuliru walikaa wakasema tupigane na Wabembe, hakuna nafasi Wabembe walikaa wakasema tupigane na Wafuliru. Na kama ile nafasi iko, yaani wale ambao wamefanya ile reunion, serikali inapaswa kuwashughulikia, kwa sababu sote objectif leo tuko tuna focus kuangalia namna gani adui ambaye anakuwa Kamanyola, ambaye anakuwa Minembwe, asiingie kwenye maeneo yetu. Lakini ninawataarifu ya kwamba mko mnamupatia adui njia ya kutafuta namna gani ya kushuka Fizi, muangalie namna gani ya kushuka Kamanyola, atoke Kamanyola afike Luvungi. Ni nyinyi wawili ndio mtakao wa responsible. Kwa nini hamwezi kuita wanajeshi wenu, mnawaambia kila mtu afunge sefe yake? Mnasubiri nini? Mnasubiri watu waishe, watu wauane, Wafuliru wakamate silaha, Wabembe wakamate silaha, watu waanze kuuana kuma conflit ya watu wawili? Haitawezekana. Na kweli eske kunakuwa conflit entre Mzee Ngoma Nzito na Mzee Yakutumba? Kama conflit iko, ni maconflit peut-être zenu individuel zenye haziwezi kuingiza watu wa civil ambao wanaenda kutafuta maisha Misisi na mteritwari ya Fizi. Watu wamenyang'anywa pesa, watu wamenyang'anywa ng'ombe, watu wamenyang'anywa mbuzi. Mfuliru mmoja anamaliza kufa Misisi tariki 29 pale Misisi, wamepigwa masasi. Wanatoka kuzika, wanamkuta, wanamuuliza huko Mfuliru wanapigwa masasi. Ule anafia nini? Hakuwa na silaha, hakuwa na lolote. Je, Wafuliru wote watoke Fizi? Je, Wabembe wote watoke Uvira? Haitawezekana. Wabembe bako na droit na kuishi hapa bila problème, bila kuwa inquiété. Bafuliru bote na wengine makabila bako na obligation ya kuishi kule kule kwenye balisha zoea, hakuna mtu atabatoa kule. Donc ma conflit entre groupe mbili ya wazalendo haziwezi kuja kutuingiza mconflit. Ndio maana tusaidiane kutafuta mkono mweusi ambao unakuja kutuletea uchonganishi, ili huo mkono mweusi, kwa sababu Wabembe sikubali kabisa kwamba wanaweza kusema Wafuliru wote watoke. Tulisha baowea, bataenda wapi na wale batoto? Bafuliru hawezi kusema Babembe wote batoke, habawezi kutoka Uvira. Tulishaoweana, tunakuwa bameyomba, tunakuwa bashangazi na mambo mengine, wataenda wapi? Huu mkono mweusi ambao unakuja, naita gouvernement congolais, naita notabilité ya Babembe, naita notabilité ya Bafuliru, notabilité ya territoire ya Fizi, notabilité ya territoire ya Uvira, makabila confondi, msimame, kwa sababu hali kwenye tunaenda inakuwa mbaya.
Na kule katika mji wa Baraka ni kwamba ni vyema makabila yaishio mjini Baraka kutokujali mzozo unaoshuhudiwa kati ya vikundi vya wazalendo ndani ya maeneo tofauti ya tarafa la Fizi. Ndivyo amesema hayo leader wa eneo hilo la Baraka Fizi, Bunguke Masasi Lebon, siku ya Ijumaa ya tariki 31 Oktoba 2025. Ujumbe huo wa kutafuta amani ameutoa kutokana na mzozo uliopo kwa sasa kati ya makundi ya wazalendo na ambako kwa sasa kunakuwa na baadhi ya raia wa mji wa Baraka ambao wameanza kutoa jumbe za chuki. Bunguke Masasi Lebon anaeleza yafuatayo.
Ile mizozano ni ya kijeshi. Naweza nikaomba raia isichukulie serious kwa kuingia mumambo ya wajeshi. Kwa sababu gani? Wale wajeshi wanakorogana ni wajeshi wa kutetea nchi, wanatutetea sisi raia. Wanakorogana, wataelewana. Ikichukulia ya kwamba raia inaingia mwa ile mambo ya kijeshi, na unajikuta kusen PCC kuko Wafuliru na kabila zingine, Wabembe kufa bebe kuko Wafuliru, Wabembe na kabila zingine. Sasa ile naweza ikaleta vita ya sisi raia kwa raia, na ile haitakiwi. Sisi wote ni kitu kimoja, hakuna tofauti ya Mubembe, Mufuliru, Munyindu, Mubwari, Mujoba, Mubuyu na kabila zingine ambazo tunaishi mu sektere ya Nganja, sektere ya Tanganyika, sektere ya Lulenge na sektere ya Mtambala mu territoire yetu ya Fizi. Basi kwa ile tunaomba muvile yetu ya Baraka watu wasijimplike sana kufanya polémique yenye inaweza leta division ya kabila tofauti zenye zinaishi hapa. Naomba tukamatane mikono, tuwe kwa pamoja, tuombe watoto wetu wazalendo, Mungu azidi kuwaweka pamoja, waongelee sehemu moja, kusiwe mizozano yenye naweza ikatuletea division, kwa sababu sisi sote ni kitu kimoja na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Upande mwingine, Bunguke Masasi Lebo amesema madhara yanaweza kuwa mengi endapo mzozo wa wazalendo kuhamishwa kwa raia.
Naamini inaweza kuwa ni madhara makubwa, kwa sababu tukisema kabila zote zenye zinachangana, watoto wetu wazalendo walikorogana labda course au pouvoir na vingine. Tukichukulia serious sisi raia ambao tuko mu vile ya Baraka, tuseme ya kwamba wandugu zetu walipigana kule na sisi tuongelee ile hapa kama vile polemique, inaweza ikaleta madhara makubwa, inaweza ikasababisha biashara mingi kufungwa, inaweza sababisha watu wengi kumizana hadi wengine kuuana, na ile tunaikemea kwa jina la Yesu isifike, kwa sababu inaweza tukogotea mengi. Hatuko tofauti, Wabembe, Wanyindu, Wafuliru, Wajoba, Wavira, tuko sisi wote wamoja, Wamushi na kabila zingine, na Mungu azidi kuingia kati ya hii pepo ipite bila kusumbua, bila kuleta confusion, na tubaki kwa pamoja ili nguvu ziwe nyingi. Sisi tunajua hatuna adui tofauti na M23 na wale wote walie wa M23. Sisi kwa sisi haina maana kusema tukorogane, tupigane, tuingiliane, ile tunaipiga marufuku.
Mwishowe, Bunguke Masasi Lebo amekemea raia ambao wanakuwa kwenye mstari wa mbele ili kuchochea mzozo wa vikundi vya wazalendo.
Tunatoa shauri kuwa ndugu wote wa Kongomani ambao tunaishi mu territoire ya Fizi, ile ya kuchochea vita, unasikia grupe fulani na grupe fulani walikorogana, wewe ni raia unakuwa wa kwanza marezo sosio kutuma maojo za kuchonganisha wajeshi. Watu waangalie namna gani ya kutuliza roho za hasira, watu waangalie namna gani ya kukaribisha amani, upendo, na watu wote wajiunge kwa pamoja bila utengano. Na kama vile ujumbe wangu, naomba wakubwa wote wa wazalendo wakutanane, waikale pamoja, waongelee neno moja, waelewane, kusiwe tena mizunguko mulioelewana hivi kisha wengine tena kule wanazunguruka wanaenda wanafanya contraire na yenye mulielewana, kama vile viongozi mnavyoongoza chama zote za wazalendo kwa pamoja. Naamini adui hatapata nafasi ya kupenya na kuja kutusumbua mwinchi yetu ya Kongo. Naamini ya kwamba mkubwa ni mkubwa, viongozi wote wanatakiwa waikale chini, watoe discipline, watoe morale kwa watu ambao wako mumatere, kwa sababu utatuma mutu mutere weye hauko pale, kipindi unatoa ordre ya nakatala, watalaumu ni we mkubwa, awatamulaumu yeye mwenye ko pale mwenye alifanya contraire na ordre yenye litoka. Basi kwa ile naomba uchunguzi iwe pale, heshima ya jeshi anasikiliza mkubwa alisema hivi na ndo yenye atafanya, na ionekane ya kwamba sisi raia tunajisikia kuwa na kilo, tunajisikia kuwa na fieri, tunajisikia tuko aleze muparadiso tukiona watoto wetu wazalendo wako mumungini ndo wanatuongoza. Lakini ikisemekana ya kwamba tunakuwa tena na uoga ya kuangalia watoto wetu wanapita tunakimbia, haitafurahisha na haitatupatia resistance.
Tumalizie taarifa zetu za habari na kule Mboko ni kwamba kujenga mifereji katika kata mbalimbali za Mboko, nyumba za askari polisi, soko la wakulima na kulipa madeni ya wafanyakazi wa sekta ya Tanganyika ni moja ya miradi nitakayoifanya. Ndivyo amesema hayo mkuu wa sekta ya Tanganyika Miobakano Gedeon wakati wa mahojiano na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Mkuu huyo wa sekta ya Tanganyika amesema kuwa miradi mingi ambayo anaipanga kwa ajili ya watoto wa sekta ya Tanganyika ambao wamehangaika kwa muda mrefu.
Projet de société yangu, wakati niliingia pour 2 semaines, nilifanyaka meeting pale Mboko, ilikuwa meeting populaire na watu walikuwa bengi. Nikatoa projet de société yangu, nilisemaka kama tutayenga ile mifereji yenye inadéranger Mboko, tutaiyenga. Deux, tutayenga zile nyumba za bapoliciers zenye ziko pale Mboko. Trois, tutayenga soko ya kwa mulima. Cinq, tutakuwa honnête kwa kulipa batumishi bote ba secteur, parce que nilikutana prédécesseur wangu, kulikuwa deni ya 235 millions de francs congolais salaire ya batumishi. Sasa nikakuwa najiuliza hii 235 millions kuya, et pourtant kulikuwa napata rétrocession mois par mois. Nilikutana ile mabâtiments yote ya bapolisi iko sawa vile mabâtiments ya manguruwe. J'avais cette idée de réhabiliter et soit de démolir na kuyenga bupya. Nilikutana metokari itembeaki tena Mumboko, Mboko yote iko déchiré na mamifereji. Wakati tulikuwaka wengine nani mawazo ya kuyenga kilalo ya pale nani huku Kenya, ile ndio projet de société nilikuwa na établir, mais faute de quoi tu peux établir un projet inatombe faillite ou soit inatombe mu positivité. Question ya financement ilitukosea, si kusema.
Kupori. Leo ukifika Mboko na huko huko barabara unateremuka kwa avenue, uangalie kule Tanganyika, unaona Tanganyika. Parce que iko initiative yangu niliitia mu plan d'action yangu. Ujumbe wangu kwa population, basidanganyiwe na société civile. Ile société force vive tuko nayo haiko société civile, haiko société civile, iko légale, mais ba acteur abajue umuhimu wa société civile.
Mwishowe ameomba kwa raia wote wa sekta hiyo kuwa na imani naye, hasa kuwasili kwenye ofisi ya sekta ya Tanganyika pale wanapopata tatizo yoyote ile.
Yaonaka mwanamemba mwa wa société civile kuingia mu bureau yangu kuniuliza juu ya vitu ya secteur, si amonaka abayakaka kuniavisa asema angalia hiki tulisikia unasema chef de secteur hiki tulifanya. C'est ça le rôle d'une société civile. Société civile haiko ya kuattaquer ba autorité locale, au contraire société civile iko partenaire wa gouvernement, na kama kuko vitu wenye viendeki banakuya kujadiliana na ule mkubwa. Hatuna société civile. Na jiadresse ku population ikale calme, ikale calme, abawezi kunicomparer bie ya secteur ya Tanganyika na secteur ya Ngandja. Non, non, on ne peut pas faire cette comparaison. Ndugu yangu, minerai bo hapana partenaire. Hivi sasa Mungu akisaidia tutapata le premier partenaire depuis que Mungu iumbiwe. Tutapata premier partenaire benye batatia kuexploiter minerai pale Sanza. Ile minerai iko mubudongo. Est-ce que mie chef de secteur niko autorisé ku extraire ma minerai? Il y a des gens qui sont habilités de faire cela. Haiko mie chef de secteur. Na hivi sasa ndio tunapata partenaire wa kwanza na akiexploiter franka zikiingia tamie main d'œuvre itakuwa localement. Batu baikale kimya, ba partenaire bakuye, tutakamata main d'œuvre localement. Bukavu hakutakuya mutu, soi-disant Uvira hakutakuya mutu, Kinshasa hakutakuya mutu, Goma hakutakuya mutu. La main d'œuvre ressortira à Mboko dans le secteur de Tanganyika et dans le territoire de Fizi.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji Omari Makelele Ozile.